Sasa asilimia 90 ya vijana haswa kutoka vyuo vikuu wanaofika katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega kupata ushauri katika kaunti hiyo inasemekana wako na matatizo ya akili. Ni kauli yake mtaalamu wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega, Mary Angela Bambuka, anayesema idadi kubwa ya vijana wanaofika hospitalini kutafuta ushauri wamepatikana kuwa na matumizi ama utumizi mkuu wa madawa ya kulevya. William Akosi anaingia na taarifa hiyo kutoka Kakamega.
Kubwa ya vijana haswa wale ambao wanasoma katika vyuo vikuu wanaokuja hapa kupata ushauri nasaha wamepatikana wakiwa wameathirika zaidi na madawa ya kulevya, wengi wakiwa na matatizo ya afya ya kiakili.
Sasa hata tunapoongea saizi, wale ambao wako katika ward ni watoto wa university. So tumeona ya kwamba wanapoathirika, wazazi wanachoka nao, wanasema huyu ni mtu wa kutumia madawa, hawamtaki. Ama wakati alianza kupata, unajua unapokuwa na ugonjwa wa akili mostly unakuwa na hii abnormal behavior, sometimes utapiga watu, utafanya nini.
Kulingana na mtaalam Angela kutoka katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega, anasema asilimia 90 ya vijana ambao hufika hapa kupata ushauri haswa kutoka katika vyuo vikuu kutoka kwenye kaunti hii ya Kakamega wamebainika kuwa kuathirika pakubwa na afya ya akili kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya.
Tuko 90% sana sana na watoto wa shule, secondary school na universities.
Eneo bunge la Shinyalu ndilo ambalo linaongoza kwenye utengenezaji pamoja na usafirishaji wa pombe haramu aina ya chang'aa kote nchini.
Matatizo mengi ya shida za kiakili yanatokana na matumizi ya dawa za kulevya. Tukikabiliana na jambo hili, tutakuwa tunakabiliana na mambo ya dhuluma za kijinsia.
We are also trying to advocate that the youth are empowered so that they are able to look for alternative livelihoods, including the mothers who claim that this is a source of livelihood.
It pointed out that Western leads in production and consumption of illicit liquor.
William Akos, NTV Mashinani, nikiwa nje ya lango kuu la hospitali ya rufaa mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.